Masuala ya wachezaji wa kigeni sihisi kwamba ndo tatizo hapa Tanzania, kwa sababu mwisho wa siku sio Tanzania tu, dunia nzima wachezaji wa kigeni wapo, lakini kuna kitu ambacho nakuwa nakiongea kila siku. Unajua, tusiangalie sana wachezaji wa kigeni, tunatakiwa kuangalia mpira wetu pia wanasemaje kwa Kiswahili, yani tuliwekeza vipi kwenye mpira wetu, yani tumeanzaje mpira ili mpaka tuje kufikia hapa. Unajua, mi napenda kuongea yani kitu ambacho ni direct. Unajua sisi tunacheza mpira lakini hatukupitia academies ambazo unajua nchi zingine ambazo zimeendelea wana academy ambazo wanafundisha watu mpira. Unakuta wana wachezaji wa under 16, under 17, under 15, under 40 mpaka under 6 years wapo, umeona? So unakuta hao wanakuwa wamewekeza kwenye mpira kiasi kwamba hata hayo matatizo yote umeona kwenye achievement hayapo, umenielewa? Na nilishawahi hata kulisema juzi, kuna mshikaji tulifanya naye interview, nikauliza kabla Tanzania ijawa na wachezaji wa kigeni ilicheza kombe la Afrika, umenielewa? Kabla Tanzania ijawa na wachezaji wa kigeni walienda kombe la dunia, umenielewa? So hivyo ni vitu ambavyo pia watu wanatakiwa kujiuliza, umenielewa? Lakini mimi kama mchezaji naamini wachezaji wa kigeni sio tu kwa sababu mimi ni mchezaji wa kigeni, hapana. Lakini wachezaji wa kigeni ni wanaleta changamoto ambazo ni nzuri, umenielewa? Na hiyo inafanya wachezaji pia wazawa wasibweteke, kwa sababu mwisho wa siku ukiwa unajua kwamba sina changamoto, na maana huwezi ukajiongeza wala huwezi ukafanya juhudi kubwa ambazo zinaweza zikakufanya ukatoka pale ulipo kwenda sehemu nyingine, umenielewa? So ni mengi mtu anaweza kazungumza kwa ajili ya hilo swala, lakini mimi tu niseme kwamba wachezaji wa kigeni kwangu hawana tatizo, na hiyo idadi pia haina tatizo. Nilikuwa nasoma juzi kwenye vyombo vya habari, ukiangalia idadi ya wachezaji wote wa ligi kuu ya Tanzania ni karibu 500 na kitu mpaka 600, umenielewa? Na hizi timu ambazo ni mbili au tatu, Simba, Yanga na Azam, na hisi ndio wana wachezaji wengi, umenielewa? Lakini pia hawawezi kufika hata robo au nusu ya hao wachezaji ambao wapo wote kwa ujumla katika ligi yetu, umenielewa? So kwangu sione kama ni kitu kibaya, umenielewa? Na sione kama ni kitu ambacho labda watu wanaweza wakatolea macho sana, kila mtu akaongea maneno anayoyataka, umenielewa? Kwa sababu mwisho wa siku kama nchi zilizoendelea kwenye mpira barani Ulaya, umenielewa, wanasajili wachezaji wa kigeni, eh? Kwa nini sisi kwetu hapa Afrika iwe ni tatizo? Umenielewa? Kwangu nasema maoni yangu ni hayo, lakini of course sio kazi yangu, umenielewa? Mimi ni mchezaji. Hiyo ina watu wake ambayo wanatakiwa kukaa na kuangalia kipi ambacho ni kizuri kifanyike, lakini mimi kama mchezaji ambaye ni mzoefu naona kwamba ni sio tatizo, sio tatizo. Of course umeniuliza kuhusu Rwanda, unajua kila nchi na utaratibu wake. Na pia ukichukua mpira wa Rwanda na Tanzania kuna utofauti pia, umeelewa? Lakini naamini baada ya miaka 7 kama 6 hivi au 8 iliyopita, ligi yetu ilikuwa, yani I mean ligi ya Rwanda ilikuwa iko kwenye level nzuri, umenielewa? Hata Tanzania tulikuwa tunacheza nao, iwe clubs na national team, umenielewa? Walikuwa wanajua kabisa bana, Rwanda huwezi kuingia hivi hivi. Lakini baada ya wao nao kuleta hizo politics za kusema kwamba wapunguze wachezaji wa kigeni, sasa hivi ligi yetu yani ni ligi ya kawaida. Mimi siogopi kusema hivyo, umenielewa? So hizo changamoto pia wachezaji wa Rwanda hawazipati kama sisi tulizokuwa tunapata labda kwa watu wengine wa kigeni tuliowakuta. Tulienda kombe la Afrika mwaka 2004, umenielewa? Ni kwa sababu tulikuwa na watu ambaye walileta hizo changamoto iwe kwenye timu za kawaida, ma clubs na timu ya taifa. Ndio maana unakuta mwisho wa siku usipokuwa na ligi nzuri huwezi kuwa na timu ya taifa nzuri, umenielewa? Na hicho ni kitu ambacho kinapenda sana kuwakosti watu. Unajua huwezi kujifananisha mfano na timu kama hizi za Warabuni.
Waarabuni wanaweza wakadecide kusema bwana, sisi tunahitaji labda wachezaji watatu mfano, lakini wao wamewekeza kwenye mpira muda mrefu, wana vijana, wana watu wengi ambao wanajua wanacheza mpira kwa viwango vikubwa, umenielewa? Na ukiangalia utamaduni wao Waarabu unakuta wengi hawaendi kucheza Ulaya kwa sababu vile vitu ambavyo wanaenda kuvitafuta Ulaya kwao vipo. Kama ni pesa umeona ipo, kama ni viwanja vizuri vipo, umenielewa? Yaani kuna baadhi ya vitu vingi sana vinawafanya sasa mpira wao uendelee, umenielewa? Kwa sababu mfano ukitoka Uarabuni kwenda kucheza Ulaya ukawa labda unapokea milioni 10 mfano, au sio, za Kimarekani, wakati nyumbani pia unaweza ukapokea hiyo hela na ukaendelesha kipaji chako na maisha kaendelea, unajua. So hizo ni changamoto ambazo watu wanapata, lakini bila kuingia undani kuangalia hiki kitu tunachokiongelea maana yake ni nini, umeona? Na watu wanatakiwa kuongea baada ya kuona tumetoka wapi, tumefika wapi, na hiki kitu kina madhara gani, umenielewa? So mimi niseme hivyo, umeona, yeah.
Niyonzima, tukitoka kwenye hilo swali, umecheza Tanzania muda mrefu, upo kwenye kiwango kile kile, labda ulipata majeraha kidogo wakati uko Simba, lakini ukarudi kwenye fomu yako ile ile. Labda unahisi ni kwa sababu gani wewe una uwezo wa kumaintain ile fomu yako na kuna wachezaji wengine hawawezi kufanya kama ambavyo umefanya wewe? Unahisi ni kwa sababu gani?
Kwanza mpira una taratibu zake. Unajua sisi binadamu kila mtu ana maisha yake, alafu ana mipango ya maisha yake. Unajua mpira unahitaji discipline. Mimi naweza kusema of course katika maisha kuna bahati, lakini pia maisha unatakiwa kuyapangilia, umenielewa? Mimi kumaintain kucheza muda mrefu, kwanza mpira ni kazi yangu, alafu ni maisha yangu, alafu mimi nina familia pia ambaye inahitaji kuishi kwa sababu ya mpira. So nachukulia serious sana kwa sababu mwisho wa siku mimi ni baba na majukumu na vitu kama hivyo. Lakini tukiingia kwenye mpira, of course mimi nauheshimu sana. Mimi hakuna kitu ambacho napenda katika hii dunia kama mpira. Umenielewa? So lazima nitaheshimu. Umeona, vitu ambavyo sio lazima kufanya kwenye maisha sivifanyi ili visiharibu pia kiwango changu. Umenielewa? Lakini pia mimi nafanya yani vitu kwa muda wake. Nikiwa nacheza niko concentrate na kazi na nini, mazoezi na vitu kama hivyo, lakini nikiwa out of football, so kuna vitu vingine navifanya ambavyo vinanifanya yani nisiharibu kile kiwango. Lakini kikubwa na naweza kusema ndo kitu ambacho kinanisaidia mimi, nina discipline ya kazi. Mimi napenda kazi yangu na naheshimu kila mtu. Na pia nashukuru Mwenyezi Mungu kanipa kipaji ambacho pia naendelea kukifanyia kazi. Ndio maana hatulali, mtu anafanya mazoezi binafsi, unafanya hivi, unafanya hivi, ili mradi tu ubaki kwenye kiwango chako.
Tunakuwa na tatizo la Tanzania kama taifa, tumekuwa na tatizo la wachezaji wale wachezesha timu, viungo wachezesha timu. Na we hilo ni jukumu ambalo unaliweza sana. Hata ukiangalia rhythm ya Yanga sasa hivi usipokuwepo unajulikana kabisa kwamba Niyonzima hayupo. Unawaambia nini sasa wachezaji wa Tanzania ili wao nao waje kuwa dawa kwenye nafasi ya kiungo, kwenye kuchezesha timu, kuunganisha timu?
Hilo swala ni swala nzuri, lakini sisi hatuwezi kucheza the same way. Umenielewa? Mimi ni Haruna, kuna kitu alichonipa Mungu, hajampa mtu yeyote, lakini labda nitoe kama wanasemaje, yani ni ushauri. Umenielewa? Unajua mwisho wa siku mchezaji unatakiwa kutambua wewe ni mchezaji wa aina gani. Na ndio maana unakuta siku nyingi mchezaji unaweza ukacheza lakini usijue wewe katika, yani wewe una kitu gani. Umenielewa? Mimi kuna vitu ambavyo navijua ninavyo, kuna vitu vingine najua sina. So ndio maana unakuta nakuwa nafanyia sana kazi vile ambavyo ninavyo kuviboresha ili viweze kusaidia timu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, unajua katika ile nafasi tunayocheza ni nafasi ambayo inahitaji usharpness, umenielewa? Ni nafasi inayotaka kufikiria sana, kuwa na maamuzi ambayo ni maamuzi ambayo ya kwako. Umenielewa? Unajua kuna vitu vingine mimi nafanya, labda mashabiki wanaweza wakaongea hivi wakaongea hivi, lakini mimi nakuwa sijali kwa sababu naangalia kipi ambacho nikifanye ili kiweze kuisaidia timu.
Unazungumzaje uwezo wa Feitoto?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, kijana ambaye yuko very talented, yani napenda uchezaji wake.
Umecheza Simba, umecheza Yanga, umekaa Tanzania kwa zaidi ya miaka 8. Watu wa Tanzania ni watu wa aina gani nje ya football? Ni watu wa aina gani? Unaweza kuzungumziaje wa Tanzania?
Watanzania ni watu wazuri. Watanzania ni watu wazuri, watu wakarimu. Yani ni watu ambaye unaweza ukaishi nao, yani kama upo yani upo nyumbani. Lakini pia of course unajua kwenye watu vitu vingi vinatokea, umenielewa? Lakini yani kwa ujumla wa Tanzania ni watu ambao ni wazuri, ni watu ambao wako fair na vitu kama hivyo.
Lakini mwisho kwa kumalizia, Ally Niyonzima anahusishwa na kutua Yanga. Ni mchezaji mwenzio kutoka Rwanda. Kwanza unamzungumziaje Ally Niyonzima, lakini pia usajili wake unaweza ukaleta tija gani kwenye kikosi cha Yanga, kwenye kikosi cha Yanga?
Mimi sipendi kumzungumzia mchezaji sababu sio kazi yangu. Kitu kimoja ninachokijua tu ni mchezaji mzuri, lakini mambo mengine kuna wahusika.